Kwamba umeendelea kudropisha komenti zako katika story mbalimbali zilizopita. Karibu tena kwa mara nyingine. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Diamond Platnumz pamoja na mpenzi wake Mama K, Mama Kijacho, nakuwa namzungumzia Bi Tanasha Donna Oketch kutoka pale 254 nchini Kenya. Bwana Tanasha na Diamond bwana, da, kuna muda mwingine kama vile wanawashangaza mashabiki, kwa sababu watu wengine wanasema kwamba mbona mnafanya vitu kama watoto, kwa sababu Diamond wewe umeshakuwa baba, una watoto watatu sasa, unaelekea kupata mtoto wa nne. Sawa, Tanasha aweza kuwa ndio ujauzito wake wa kwanza, lakini kuna baadhi ya vitu hamtakiwi kuvifanya. Mtu anapokuwa mjamzito basi ajistiri, au mtu anapokuwa mjamzito basi hata kuna vitu vingine, kuna sehemu zingine asikanyage au asifike kabisa, au basi awe mtu fulani ambaye analinda kile kiumbe chake, lakini si kupanda majukwani kufanya nini. Kila mtu amekuwa anatoa komenti zake. Story ni kwamba Diamond Platnumz jana aliweza kumpandisha mpenzi wake jukwaani, kitendo ambacho kuna baadhi ya watu wengine wamempongeza wakasema ni ubunifu wa hali ya juu, wengine wakasema ni ushamba, wengine wakasema kwamba hapana, we kijana unakuelekea unaenda kupotea. Huyo mtu ana ujauzito wa miezi 8 sasa. Unawazaje kwenda kumpandisha kwenye majukwaa huko? Akidondoka utaumiza mtoto, utaua kiumbe bure. Sasa sijajua wewe point yako itasimamia wapi katika hili ambalo amelifanya Diamond Platnumz, lakini story ni kwamba tunafahamu usiku wa leo pale Dodoma katika uwanja wa Jamhuri Stadium, katika uwanja wa Jamhuri itafanyika ile Wasafi Festival 2019 kwa mkoa wa Dodoma, na kama ambavyo unafahamu itakuwa ni mkesha wa 88. It means kwamba kesho tunaamkia ile tarehe 8 mwezi wa 8 ambapo itakuwa ni maadhimisho ya siku ya wakulima kwa dunia nzima, ndo tunaitaga 88, si ndio? Kwa hiyo sasa Diamond Platnumz jana alienda Dodoma, kwa alienda na Tanasha, walifanya ile pre-party kabla ya ile Wasafi Festival ya leo. Kuna klabu moja pale Dodoma ambayo ilikuwa imeandaa ile pre-party, na kuna baadhi ya wasanii Wasafi waliweza kuwa pale, akiwepo Diamond Platnumz, nimemwona Romy Jones, nimemwona Tanasha mwenyewe, nimemwona Mbaba VC na watu wengine ambao wapo katika ile crew ya Wasafi Festival waliweza kuhudhuria katika ile pre-party ambayo ilifanyika pale mkoani Dodoma. Afu leo ndio itakuwa party yenyewe Wasafi Festival. Kwa hiyo Diamond Platnumz ameenda na mpenzi wake Tanasha, sasa hivi yuko Tanzania. Picha zilianza kuonekana katika Instagram page ya Mama Diamond Platnumz ambayo aliweza kushare katika Insta story yake baadhi ya picha zikimuonyesha kwamba Tanasha amevaa kipensi fulani hivi cha jeans na Diamond Platnumz amevaa kama suruali fulani hivi, alafu kuna picha zingine kama ameziba mdomo hivi. Unajua ile watu wakiwa wanafanya usafi wanavaa zile kama maski vile vya kuzuia hewa vile, vya kuzuia uchafu usiingie, kwa kama amevaa vile. Alafu zingine anaonekana tu vizuri, kuna nyingine amebeba begi, wamepiga picha iko na baby mama wake ambaye atakuja kwa baadaye akijaliwa kuzaa mtoto akiwa salama, basi ndio vile tutakuwa wazazi. Sasa hivi tunasema ni kwamba ni mtu na mchumba wake ambao wanatarajia kupata mtoto. Kwa mama Diamond alizishare nyingi sana katika Insta story yake. Baadhi ya watu wakaanza kudoubt na kusema kwamba unajua unapokuwa mjamzito basi kuna mavazi ustahili kuyavaa, unamuumiza mtoto. Kila mtu akawa anazungumza yake. Haikuishia hapo, Diamond akaanza kupost katika Insta story yake, lakini akaja kupost katika Instagram page yake kwamba Dodoma, I'm on my way, nakuja hapo soon, nitakuwa hapo nini na nini. Posti ya kwanza akaposti, inaonekana alikuwa kama yupo ofisini hapa, inaonekana sijui ndo katika ofisi za Wasafi pale, alafu akaandika Dom, I'm on my way, Rainbow Grill tonight. It means kwamba alikuwa anamaanisha ile club inaitwa Rainbow Grill ambayo tulikuwa pale usiku wa jana. Kwa hiyo akaposti vile, akaja akaposti tena posti nyingine akiwa ameshafika Dodoma akiwa na mpenzi wake Tanasha, alafu nyuma kuna ile gari ya Wasafi Festival, alafu pale kuna wale mabodyguard wake wanne wako nyuma yao. Akaandika Dodoma, niko mjini na muda huu naelekea Rainbow Grill, see you tonight. Akawa ameandika, akawa ameposti vile. Kwa hiyo watu wakasema ah, kumbe ameenda kwenye show. Watu wakajua Tanasha si kwenda na baby, labda atakaa backstage pale. Lakini kilichofanyika ni tofauti sana. Kuna baadhi ya videos zikaanza kusambaa usiku wa jana katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikimuonyesha ndo wanaingia pale club akiwa Diamond na Tanasha. Tanasha anatembea kama vile wanasema mgambo, ameongoza tu kichwa, yuko anatembea. Wakafika pale nini na nini, wakaingia. Mwisho siku baadaye Diamond akaja kumpandisha Tanasha jukwaani pale, akawa anatambulisha, wanaigusagusa ile mimba, ule ujauzito, wanagusagusa lile tumbo. Tanasha akapewa mic pia akaongea, you know kwamba Tanasha pia ni msanii, kwa kama vile wanataka kudesh kwamba ataimba nini na nini, kwa kama amempandisha pale jukwaani, vibe likawa kama lote, unajua eh. Watu wanamkubali Diamond Platnumz kumwona Tanasha, wakaanza kupiga kelele kaa zote, makelele ya hatari, watu wanasema ah, amekuja na Tanasha nini na nini. Watu wakaangalia ule ujauzito, Diamond akawa anawaambia kwamba ndio mtoto wangu ajaye sijui na nini. Stories zikawa nyingi sana pale jukwaani, lakini mwisho siku show ikaendelea hivyo na Tanasha kama amepandishwa jukwaani, kitendo ambacho kuna baadhi ya watu wakasema kwamba ni ubunifu, unajua eh, kwa wapenzi wake wengine ambao ametembea nao kama vile Hamisa, hajawahi hata kwenda naye katika show mtu kama Hamisa, kwa sababu Hamisa alikuwa anafahamika kama side chick, alikuwa hajawahi ile kutambulisha kwa watu, labda Zari sana ndo kidogo tulikuwa tunamuona naye, lakini hata naye kumpandisha pandisha jukwaani akiwa mjamzito, vitu kama hivyo hatukuweza kuviona. Kwa hiyo kwa Tanasha imekuwa for the first time tunamuona toka amekuwa na ujauzito, na kwa sasa hivi ujauzito wake una miezi 8. Tunakumbuka siku ile katika ile alipokuwa akifanya ile birthday party yake pamoja na mama mkwe wake, tuliambiwa ndio ujauzito kuwa na miezi 7 na ulikuwa ni mwezi wa 7, na leo imetimia mwezi mzima after ile party yao walioifanya, ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa 7 na leo ni tarehe 7 mwezi wa 8. Kwa hiyo ni mwezi mzima umetimia, it means kwamba ujauzito una miezi 8 sasa. Amesaliwa na mwezi mmoja ili kuweza kujifungua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama atamjalia kujifungua salama, na dua zetu nyingi tunamwombea basi ajifungue salama.
Kwa sababu tunapaswa kumwombea heri binadamu mwenzako, na mbona unapomwombea mwenzako heri, basi Mwenyezi Mungu naye atakujalia heri. Kwa hiyo sasa ujauzito wa miezi 8, kuna watu wanazaliwa na miezi 8, you know, na unakuta ndo wale wanaitwa ndebile. Unakuta mara nyingi unakuta kuna misemo inasema kwamba mtoto akizaliwa na miezi 7 anakuwa, akizaliwa na miezi 8 akui, lakini ni maneno mengine ambayo unakuta mtaani. Lakini ukikaa na madaktari kabisa wanakufahamisha mtoto wa miezi 8 anakuwa tu vizuri, ingawa atakuwa katika uangalizi maalum baada ya kuzaliwa. Kwa hiyo yaweza kuwa labda asifikishe hata hiyo miezi 9, mtu akaja kujitokea anajifungua jukwani. Vitendo kama hivi kuna baadhi ya watu wamechukia, wengine wakasema kwamba Diamond, huu ni urimbukeni usiokuwa na maana, mwache mwanamke apumzike. Ujauzito wa miezi 8 ni ujauzito mkubwa sana. Yani tena Tanasha kwa sababu ni ujauzito wa kwanza, that's why labda umekuwa unampeleka vizuri, afu umempenda pia. Lakini kwa watu ambao tunakaa na wajawazito, unamuona mtu miezi 8 anakuwa ameshaanza kutandabaja miguu, anajisema hivyo Waswahili. Yani yule maji ataletewa hapo, chakula ataletewa, yani ameshachoka miezi 8 unajua. Sasa kumuona miezi 8 lakini bado ana nguvu, anatembea majukwani, anapanda, unaona anapiga zile picha zake bado amembana mtoto. Kuna watu wanashangaa wanasema mbona tumbo sio kubwa sana. Ukikaa na watu wajawazito, watu ambao wame experience kuwa na ujauzito, wanakuelezea asilimia kubwa ujauzito wa kwanza waga haui mkubwa kiasi sana, alafu bado ndo binti, si unajua. Lakini ukitazama ujauzito wa Tanasha umekimbilia kwenye maziwa. Sasa unaona maziwa yake yamejaa sana, afu tumbo limekuwa sio nani sana. Kama ungekimbilia tumboni angekuwa na tumbo refu kama barabara, lakini mwisho siku inaonekana ujauzito wake umekimbilia kwenye maziwa. That's why aliwahi kujaa maziwa mapema, na ndipo ambapo watu waliwahi kumgundulia kwamba Tanasha ni mjamzito baada ya kuona maziwa yake. Ujauzito ambao unakimbilia kwenye maziwa, aisee, kama una maziwa madogo utaona yanajaa, lakini sio kwamba yatakaa milele hivyo. Akishajifungua yatarudi, akiwa ananyonyesha yanarudi, yanakaa sawa. Kwa hiyo sasa kile kitendo cha kumpandisha pale jukwani, kuna watu wakasema hapana aisee, hivi unampandishaje mwanamke jukwani ni mjamzito akizidiwa pale? Lakini wengine wamemsifu Diamond Platnumz. Sijajua, nahitaji comment yako. Unadhani ni sawa kumpandisha Tanasha pale jukwani aliyekuwa ni mjamzito na ujauzito wake umeenda miezi sana? Unaona hajafanya fair kwa kile kitendo ambacho Diamond amekifanya kumpandisha mwanamke jukwani na hali ya kuwa ujauzito umefikisha miezi 8, ni ujauzito wa muda wote mtu mnaweza mkasikia anajifungua. Kwa hiyo kuna baadhi ya wengine wamekuwa kidoubt, wengine wanamuunga mkono Diamond Platnumz kwa ubunifu aliotumia. Sijajua wewe point yako itakuwa wapi. Hebu dropisha comment yako tuambie. Kwa upande wangu mimi naona hapa Chibu amezingua. Kwa upande wangu mimi naona hapa Chibu alitaka tu kufurahi na mashabiki zake, na ni jambo la kawaida sana kwa mtu kufurahi na mashabiki zake. Hata huko duniani vitu kama hivyo vinafanyika. Tumemwona Cardi B mara nyingi tu alikuwa akipanda jukwani na ujauzito wake, kipindi na ujauzito, na hatimaye mpaka akajifungua, na imefikia wakati mpaka anajifungua ndani ya muda mfupi anaanza kuonekana tena kwenye majukwaa. Kwa watu wengine wanaweza pia wakachukulia mifano ya mbele, wengine wanaweza kuchukulia mifano ya hapa Tanzania, Aika na Vikenzo, ujauzito mpaka ulikuwa mkubwa kiasi fulani, lakini alikuwa bado anaendelea kufanya show na anaonekana katika majukwaa. Na kama umemfuatilia vizuri, hata katika huyu mtoto wake wa pili ambaye amemzaa juzi juzi hapa anaitwa Jamaica, ni hata watu wengi sana walishangaa kwa sababu kwa unamuona Aika anatembea na Wasafi Festival ya mwaka jana, ametembea nayo vizuri tu, ametembea na baadhi ya show za mwaka huu, ametembea na show in Love with Money ya Jux na Vanessa, hali ya kuwa alikuwa ni mjamzito na amekuja kujifungua. Hata watu hawakutarajia kama Aika alikuwa ni mjamzito tu, pale pap tumbo linaonekana hilo, alafu anasema karibia ni mzae mtoto anaitwa Jamaica, mtoto mwingine wa kiume. Kwa ukiangalia hii kitu unaweza kuona kwamba kumbe si wa kwanza Diamond kufanya kitu kama hichi, hata kina Aika na Vikenzo wamefanya hivyo, kuna baadhi ya watu wamefanya hivyo. Na kwa Tanasha kuwa na zurura hivyo na kupiga picha labda amevaa hivyo, yaweza kuwa kuna watu wakaona kawaida sana, lakini wewe pia unaweza ukasema kwa upande wako. Kuna comment ambayo Esma Platnumz aliweza kuitoa kuhusiana na mavazi ya wifi yake, namna ambavyo anavaa, alikuwa ni mjamzito, ujauzito anakuwa anambana mtoto. Esma alitania akasema kwamba unajua wifi yake ni Marekani sana, ni mzungu wa roho mpaka mavazi mpaka mwili wake, yani ana tabia za kizungu, si kama mtu ambaye anatakiwa kuvaa mabuderi huko madera madashdash sijui muone na matenant. Akasema hajazoea mambo kama yale, hata mavazi yake ambayo mko mnamuona nayo nyuma yalikuwa ni mavazi ya namna hiyo. Kwa hiyo hata hapo sasa hivi inabidi watu wamzoe, kwa sababu hata jukwaani alipanda na kinguo fulani kishort fulani hivi, wengine wakasema kwamba unavaaje hivi mama mjamzito nini na nini. So kila mtu amekuwa anasema upande wake, lakini familia wanasema kwamba ni mzungu. Kwa hiyo inabidi tu ndugu zangu tumzoee wifi, ni mzungu. Kwa hiyo uzungu wa wifi usiwafanye nyinyi mkaanza kumdiscuss sana, jamani, mumwache bwana. Sijajua comment yako itasimamia wapi. Karibu kwa comment, ku like na kushare.